Ndiyo, Komoe Stars, Koma Sava. Mambo vipi mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco utakuwa umetisha kweli kweli. Hii ni Data Sports, hakika no bla bla. Karibu tuzungumze kwenye michezo, lakini kubwa zaidi bwana, tunakwenda kubisha odi kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Yako mengi, lakini sasa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kama wameamka hivi, namna ambavyo wamepania kweli kweli kwenye mashindano kadha wa kadha. Wamepania nini? Ni kwenye swala zima la usajili. Yako mengi yanazungumzwa. Kuna mtu anaitwa Abdelhaye Forsi. Je, unamfahamu? Endelea kuwa nasi sako kwa bako ili usilele matangazo yetu jadidi kweli kweli, siokuwa na shida wala shaka yoyote. Napo nguvu kubwa mno na kampuni bora kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Hapa nazungumza na Java Air Solutions International Trade. Hawa ni mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanasafirisha mara tatu ndani ya wiki moja, lakini kama itoshi bwana, gharama zao ni kitonga, yani mseleleko. Agiza mzigo wako pap ili ufike chap. Karibu tuzungumze naye my brother, mtu wa watu kweli kweli, Geoffrey Mwamnyanyi. Uko vizuri?
Namshukuru Mungu, silalamiki kabisa kabisa.
Mambo yanakwenda poa, uzima upo wa kutosha.
Mm.
Abdullahi Nani? Abdullahi Force, unamfahamu?
Naam. Yeah, Abdullahi Fosi.
Abdullahi Forsi, majina haya ya Kiarabu eh?
Fosi. Yeah. Wana ni ukanda wa nchi za Ethiopia, Djibouti, Somalia, ndio yana majina yao namna hiyo.
Okay. Majina magumu kweli kweli, sisi watu wa pwani tunashindwa kuyataja vizuri.
Kwako, kwako. Lakini kwa wao
Sio nimesema sisi watu wa pwani tunashindwa kuwataja vizuri.
wewe umezoea lipi au unaliweza lipi la haraka?
Mimi naliweza Jonas Mkude.
Jingine?
Shomari Kapombe, watoto wa nyumbani hao. Ndio maana naweza kuwataja vizuri.
Basi,
Kibwana Shomari na wengine wengi.
basi sawa, karibu.
Ndio, asante. Bana, taarifa ni nyingi kweli kweli kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na miongoni mwa vyanzo vyangu zinanipa taarifa ya kwamba miongoni mwa sajili ambazo zinatakiwa zifanyike dirisha dogo, jina lake limefika kwa mabwenyenye wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba 4C ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa sana, na inasemekana Mwalimu Fadlu ndio amependekeza jina lake kwa kuwa alishawahi kufanya naye kazi akiwa Morocco. Kwako unaposikia jina la huyu mchezaji linatoa taswira gani na miongoni mwa wachezaji wenye ubora gani?
Raja. Okay, kwanza ukitaka kuzungumza utazungumza kwenye engo mbili.
Yes.
Utazungumza kwenye engo ya mchezaji mwenyewe kwa maana ya ubora wake technically pamoja na ubora wake tactically timu inapokuwa inamhitaji kutumika.
Okay. Ndio.
Lakini vile vile unaangalia eneo la timu ya Simba jinsi inavyocheza, ni sahihi au ni kweli kwamba wanamhitaji mchezaji wa namna hiyo.
Okay.
Hilo linakuwa ni jambo ambalo linaweza kuunganika na haya ambayo nimeyasema mwanzoni.
Yes.
Lakini ukimsema Abdullahi Fosi unazungumza moja kati ya viungo wachezeshaji ambao ni very technician. Unajua tuna changamoto ya mpira wa kisasa ambao unaweza ukatumia talent ya asili kwenye mifumo ya kisasa.
Okay.
Tumekuwa tuna hiyo talent, tumekuwa tuna hiyo changamoto. Mpira wa sasa hivi unakuhitaji huo unatumia nafasi na muda kwa wakati sahihi sana ili kukamilisha mpango wa kiuchezaji kwa maana ya tactics. Lakini kuna vitu ambavyo watu wanazaliwa navyo ambavyo hauwezi ukavitengeneza kwenye basics za football.
Yeah.
Yaani leo huwezi kutengeneza vitu kama anavyofanya Clatous Chota Chama kwa sababu wewe umemfundisha mtu kukokota mpira.
Yes.
Huwezi kufundisha namna ambavyo unaweza kupata calmness, ule utulivu kwenye eneo ambalo watu wengine wamepanic kuweza kucheza kutumia au kutumia nguvu.
Okay. Yes.
Huwezi kufundisha kwa mfano namna gani ya kuanticipate kwa sababu hilo ni jambo la football intelligence ya mchezaji mwenyewe.
Yeah.
Huwezi kufundisha kwa mfano namna gani ya kuanticipate kwa sababu route yake inatokana na uwezo wa mchezaji mwenyewe kwenye football intelligence. So unapomzungumzia Abdullahi Fosi unazungumza aina hiyo ya wachezaji ambao wamezaliwa na talent ya kuwa na football intelligence ya kiwango cha juu sana.
Yeah. Ndio.
Na nafikiri mwalimu anachotafuta, anatafuta mtu ambaye ni technician anayetaka kufanana sifa na watu kama kina Jean Charles Ahoua, lakini yeye awe na tafsiri kubwa sana ya kutengeneza nafasi kwenye hilo eneo kwa maana ya creativity kuliko ambavyo Jean Charles Ahoua anacheza.
Okay.
Jean Charles Ahoua anacheza Kwenye hilo eneo na anatoa nafasi kubwa au anafanya kazi hiyo nzuri ya kutengeneza nafasi na kufunga magoli.
Ndio.
Sasa mpaka tunavyozungumza hizi ametengeneza nafasi 4 na kufunga magoli 5.
Yes. 4 na mabao 5 ya.
Anafanya hivyo kwa sababu ya modernity, ile hali ya usasa ya mpira unavyochezwa.
Unavyohitaji.
Lakini ukienda kutafuta ile pure talent kwenye football intelligence itakukatalia.
Ndio.
Kwa hiyo ukiwa na Jean Charles Ahoua, kama mifumo mingine inakukatalia, yeye hawezi akakupa kitu cha ziada.
Okay.
Lakini kwa mfano ungekuwa na mtu kama Clatous Chota Chama, pale ambapo mifumo mingine imekwama, yeye anaweza akakupa kitu kwa sababu ana hiyo kitu cha pekee yake ambacho ni natural gifted, yani amepewa kwa nguvu tu ya asili.
Ndio.
So unapomsema Abdoulaye Fossy unazungumza mchezaji ambaye na yeye yuko natural gifted, yani ni aina hiyo ya wachezaji ambao akifika kwenye hilo eneo la mwisho utulivu wake unaongezeka badala ya kupanic, kitu ambacho ni vice versa na wachezaji wengi ambao akifika kwenye hilo eneo anakuwa na panic zaidi kuliko kuwa na utulivu.
Na utulivu.
So Simba kama wanamchukua, maana yake anaenda kuchukua mchezaji ambaye ni technician, mchezaji ambaye anaweza kushambulia nafasi, mshambuliaji ambaye kasi yake sio kubwa sana, lakini kwenda kwenye eneo kwa wakati, ni mchezaji ambaye anajua sana kucheza kwenye hayo maeneo.
Yeah. Ndio. Ndio.
Lakini zaidi ambacho anaweza kukipata kwenye miguu ya Abdoulaye Fossy ni namna yake ambavyo anaweza kufunga magoli.
Okay.
Yaani ni mchezaji ambaye akiliona goli anakuwa hatari zaidi kuliko kutengeneza pengine nafasi ya kufunga magoli.
Yeah.
So package yake inaweza kuongezea kitu kwenye eneo la ushambuliaji la Simba.
Ndio.
Naam.
Yes, ni dakika 3 kama si 4 za Geoffrey Mwamnyanyi juu ya mchezaji huyu ambaye anahusishwa kweli kweli kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Vyanzo vingi vinamhusisha na klabu hiyo, lakini taarifa zinaeleza kwa undani zaidi kwamba miongoni mwa watu ambao wanataka tuwe kwa udi na uvumba ni mwalimu Fadlu ambaye alifanya naye kazi pia miaka kadhaa hapo nyuma akiwa Morocco. Je, akitua pale mambo yatakuwaje? Uwezo wake uko vipi? Geoffrey Mwamnyanyi amezungumza mengi na amemaliza. Tutazame sasa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa siku za hivi karibuni kumekuwa na wachezaji wengi sana wenye ubunifu kuanzia eneo la katikati kwenda juu, na bado hapa kati kuna wachezaji wamesajiliwa, hatujaona makeke yao. Kina Elie Mpanzu wapo pale wanakwenda kujiunga dirisha dogo, ijapokuwa wameshamalizana kila kitu na klabu tu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Unadhani huyu mchezaji Forsi ambaye anatajwa pia ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, unaweza kuiona nafasi yake ya moja kwa moja kwenye nafasi ambayo yeye anacheza?
Umemtaja kwanza Elie Mpanzu.
Yes.
Elie Mpanzu amecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya KMC na si kama ulipata nafasi ya kwenda kuona.
Ndio. Niliona ametoa pasi ya bao.
Wewe umeona highlights?
Mimi nimeona uwanjani brother. Au mpaka tuonane uwanjani?
Basi niwie radhi.
Sawa.
Umenisamehe?
Nishakusamehe. Hatuwezi kuonana. Mimi nikikuona kwa sababu naangalia mpira ikimaliza.
Unaondoka? Kama ndugu yako unamfanyia hivyo, ningekuwa adui yako.
Huwezi jua, labda usiku ulikuwa unanidai, kwa hiyo nikashindwa kukuita uwanjani. Sio kukumbusha mengine.
Anyway, unapokuwa unazungumza kikosi kipana, niwahi kusema mara moja nafikiri kwenye baadhi ya maeneo nikasema kikosi kipana hakiangaliwi kwenye idadi ya wachezaji tu.
Yes. Yeah.
Unaangalia namba ya wachezaji kwa maana kwamba ile numerical na wachezaji wanafika wachezaji 30, 28, 25 wangapi, hiyo mosi.
Yes.
Lakini pili unaangalia core characters, zile tabia mama za wachezaji wako wanatofautiana kwa kiwango gani, ili upate options nyingi za kutengeneza mpango wako kwa kadiri ya mpinzani unayefanyaje, unacheza naye.
Unacheza nayo pia.
Kwa mfano umecheza na mpinzani mgumu ambaye unahitaji watu ambao ni runners, watu ambao wanakimbia. Utaopti zaidi kucheza na watu kama kina Elie Mpanzu ambao wakiweka mpira kwenye njia wanafanyaje? Wanatembea kweli kweli.
Wanakimbia.
Na wakiona goli wanaweza kupiga ndani na kutengeneza nafasi za magoli.
Yes. Yeah.
Lakini kwa mfano unacheza na timu ambayo iko very compact, na timu nyingi kwa mfano hata kwenye ligi kuu hapa zinapocheza na timu kama Simba mara nyingi huwa wanabaki kwenye low block. Wakibaki kwenye low block maana wanafunga haya maeneo na wana minimize spaces, yani hizi nafasi zinafungwa.
Yeah.
Ili uweze kuvunja hiyo ngome una mambo mawili tu. Una mosi, upige mipira nyuma ya mgongo ya hao walinzi uweze kucheza.
Yeah.
Pili, uweze kutengeneza watu, uwe na watu ambao technically wana ubora huo wa kuweza kuwa matechnician wa kupunguza mtu mmoja wa pili na kupiga one two haraka haraka wakiwa kwenye spidi ya kimaamuzi, then uweze kuvunja kuta za timu pinzani.
Yes.
So hiyo inaweza ikawa ukiangalia kwa viungo ambao Simba wanawasajili wanatofautiana. Ukimwangalia Elie Mpanzu yeye ni direct, Anaweza kucheza moja kwa moja, lakini anaweza kucheza kama winga akawa inverted, akatoka pembeni akaingia ndani. Ukimwangalia Jean Charles Ahoua atakupa kitu kikubwa kama timu inacheza ikiwa kwenye direct formality, kwa maana kwamba wakitoka nyuma wao wanakimbia moja kwa moja.
Yes.
Lakini ukitaka Jean Charles Ahoua aje apunguze watu wawili watatu hapa, itakukatalia. Yaani hana huo technicality wa kuweza kupunguza watu wawili watatu alafu akapiga akatengeneza nafasi. Ila kama timu inatembea kwa maana fluidity yake ipo direct, basi atakupatia mpira haraka, utakufunga goli.
Okay.
Sasa Abdoulaye Fosi yeye anakwenda kuongeza kitu kingine ambacho ni tofauti na hawa wawili. Elie Mpanzu direct inverted akicheza kama winga, Jean Charles Ahoua anacheza direct moja kwa moja timu ikiwa ina mpira. Lakini huyu unayemzungumza Abdoulaye Fosi, hata kama timu imecheza, timu pinzani imecheza compact, yeye ana uwezo wa kupiga chenga na kupunguza na kutengeneza nafasi.
Nafasi, okay.
So unaweza ukawa unaamua kumtumia wakati ambapo timu pinzani imeamua kuwa compact na ukapata manufaa. Timu pinzani ikiwa pia inacheza wazi kwa maana imeachia nafasi, mnapishana 50 kwa 50 na kupa manufaa zaidi. Lakini unaweza ukawatumia pia wote watatu kama timu yako inataka kuvuruga ile safu ya ulinzi ya timu pinzani, hasa kwenye eneo la ulinzi la juu, kwa maana ya kwenye eneo la namba 6, kama timu pinzani imeamua kucheza na double pivot au ameamua kucheza na watu watatu kwa ajili ya kupunguza hayo maeneo.
Yes.
So ile core character, ile tabia asili ya Abdoulaye Fosi inatofautiana na Jean Charles Ahoua, inatofautiana na Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu.
Pengine inaweza kushabihiana kwa mbali na mtu kama Awesu Awesu, kwa sababu Awesu Awesu ana uwezo kucheza mpira aina mbili za mpira. Anaweza kucheza akiwa akiamua kutumia technician kwenye eneo la watu ambao wako compact, lakini vile vile anaweza kucheza pia akiwa kwenye eneo la kucheza direct.
Ndio.
Kwa hiyo mwalimu anaenda kupata upana wa kikosi tactical kwa sababu ya technicality ambayo anayo Abdoulaye Fosi kwenye miguu yake.
Ndio, tutamatishe kwa wewe mwenyewe kutamatisha jinsi ambavyo imezungumza mambo mengi, ufundi na uelewa mkubwa sana unatakiwa hapo ili kuelewa ni mchezaji wa aina gani, kwa sababu umemgusa kwenye engo tofauti tofauti. Wana Data Sports wanataka sasa wasikie kauli yako ambayo inaweza ikarahisisha maswali mengi wao ambao wanajiuliza kama dili hili litatimia. Kwa hayo ambayo amezungumza brother Geoffrey Mwamnyanyi, je, kwako ni big yes ama ni big no?
Mchezaji anapofikia hatua anasajiliwa timu kama Raja na akafanya kazi hapo, akafanya kazi na timu kama Wydad, akafanya kazi na timu kama Ahli, akafanya kazi na timu kama Mamelodi, TP Englebert Mazembe.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Hizi ni timu ambazo hazikuchukui tu kwa sababu umeonyesha form.
Yes.
Wanafanya analysis, wanafanya analytical analysis ya kujua mpaka klasi yako kutoka kwenye uchanga wa basics ambazo unazionyesha.
Yeah.
So ukiona timu kama hizo zimemchukua mchezaji, manake ni kwamba klasi yake ni kubwa, lakini pengine kwa kutokupata nafasi ya kucheza ile form inaweza isithibitishe kumuonyesha mtu kipaji chake.
Okay.
Unaona kwa mfano alivyokuwa Christian Leonel Ateba wakati anacheza kwenye kabla hajaja Simba, ilikuwa ni kama kila mtu akimtazama ana goli moja tu, lakini watu walipoanza kufuatilia kusema ana goli moja kwa sababu alikuwa anacheza kutokea wapi?
Yes.
Pembeni.
Pembeni.
Alipokuwa anatoka Cameroon alikuwa ni mfungaji bora wa ligi ya nini? Ya Cameroon.
Ya Cameroon.
Lakini anacheza kama central striker.
Yes.
Amekuja hapa anacheza Simba, unaona jinsi gani ambavyo anathibitisha ubora wake kucheza kwenye eneo la center forward kama striker.
Yes.
Sasa kwa Simba kumsajili mchezaji ambaye anatoka kwenye ligi yenye ushindani kama Morocco, automatically hawezi kuja kushangaa kucheza Simba.
Ndio.
Swala litakuwa ni moja tu. Mpira una tabia zake ambazo zinaweza zikakusababishia wewe ukafanikiwa au usifanikiwe. Mosi ni adaptation. Anapotoka kule akija huko anaweza kuadapt vipi mazingira ya kiuchezaji.
Yeah.
Lakini pili, falsafa. Falsafa ukiangalia Fadlu anavyocheza, ni Fadlu huyu pia alikuwa msaidizi kwenye timu ya Raja Casablanca. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba anajua anamuingizaje kwenye mfumo wake na falsafa yake. Kwa hiyo kwenye box cha falsafa unatiki yes.
Yes.
Lakini kitu kingine unakuja kuangalia timu inapokuwa na wachezaji wengi kama kwenye eneo moja, unawezaje kuwa rotate kwa maana ya kutengeneza wote wao katika ubora huo, kwa maana ya kuenhance form zao.
Okay.
Ukimwangalia Fadlu Abdurrahman Davids ameshafanikiwa kwenye hilo eneo. Leo nikikuuliza ni mchezaji gani ambaye hajacheza tangu Fadlu amekuja, unaweza ukawa unatafuta kwa sehemu ndogo sana. Yaani hawezi kuzidi 20%. Labda unaweza ukamwangalia goalkeeper Hussein Abel, na yeye utaangalia labda kuna michezo kacheza ya kirafiki kidogo.
Yeah.
Lakini wengine wote labda Duchu na unasema kagusa kidogo, lakini asilimia kubwa, asilimia 80 na kitu, kila mmoja kapata nafasi ya kucheza.
Yes. Ya kucheza, okay.
Kuna misimu kadhaa hapa nyuma tumeona Mohamed Hussein Tshabalala kacheza kaubonda msimu karibia wote. Lakini sasa hivi tunazungumza anacheza na Valentino Ouma, anafanyaje? Anaubonda.
Anaubonda.
Kuna wakati hapa ameingia Deborah Fernandez Mavambo kwenye eneo la katikati.
Yes.
Akawa anaanza na Yusuf Kagoma akawa anaanza nje, mchezaji kama Fabrice Luamba Ngoma.
Yes.
Sasa hivi tunavyozungumza Ngoma anafanyaje? Anauzima.
Yeah.
Mzamiru Yassin alikuwa benchi msimu umeanza. Sasa hivi tunazungumza Mzamiru anafanyaje? Anacheza.
Anacheza.
Wachezaji kama wale Shemuka Karabwa unaona kwa anaanza pembe nje, anacheza Abdurazak Hamza. Sasa hivi anafanyaje?
Anacheza.
Anazima. Unaona Kevin Kijiri kwa Shomari Kapombe.
Yes.
Nenda kwa Jean Charles Ahoua utakutana na Awesu Awesu.
Awesu, yeah.
Nenda kwa Leonel Ateba utakutana na Steven Desse Mukwala. Nenda sijui pembeni unakotaka panga Kibu Dennis utakutana na watu kama watoto wa Morogoro kutoka Ladack Chasambi ana ubonda. Kwa hiyo anafanya rotation kiasi ambacho mchezaji kama haonyeshi mazoezi inakuwa ni yeye mwenyewe tu.
Yeah.
Labda eneo ambalo nimeona amekuwa strict kwa sababu ni uti wa mgongo, kwa maana ya goalkeeper namba 6, namba 8, namba 10 na namba 9. Eneo ambalo amekuwa halivunji mara nyingi sana ni eneo la goalkeeping ambalo anacheza Musa Pimpin Kamara. Tangu amefika Musa Pimpin Kamara, nafikiri yeye ameopt zaidi kucheza na yeye kwa sababu ndio mtu ambaye ameonekana ana ufanisi mkubwa. So mimi ukiniuliza kwenye hilo eneo kwa sababu ya kupata upana wa kikosi kwenye core character, nitakwambia utakuwa ni usajili mzuri.
Yeah. Sawa, kongole wewe ambao ulichagua Data Sports, hakika tukupongeze kweli kweli, na wakati huu tunakupongeza pia. Basi nikuibie japo kidogo tu taarifa njema kutoka Bati Quality. Ni kampuni bora kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana za migongo mipana, migongo midogo mfano wa kigae na zile zenye matirio ya chenga chenga. Zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Cha kufurahisha, waranti yake pia ni ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe ili aje kutamba nayo kijana wako. Mshtue na mwenzio, mwambie bati zinapatikana, apunguze kulala na mabeseni, kwa maana sasa mkombozi amepatikana alfu kwa gharama nafuu mno, na mwambie wanakuletea popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania, na si kukuletea tu, misumari ni bure, lakini kama unahitaji fundi pia utapewa ushauri mzuri kwa ajili ya kufanikisha jambo lako. Mimi naitwa Nicholas John, nilikuwa naye hapa Geoffrey Mwamnyanyi, baada ya kusikia mengi na mazuri. Nyuma ya kamera yuko Brown James. Kongole kwa wewe ambaye ulikuwa nasi sako kwa bako, hakika umeselelea matangazo yetu jadidi kweli kweli, yasiyokuwa na shida wala changamoto yoyote. Itoshe kusema waila lika masalam.